Tutawapata.
Haya basi, mtazamaji, tukiachana na haya ya Mombasa, turudi sasa katika mdahalo wetu Nususi ya Jinsia. Jamani, najua umeutamani sana huu mdahalo, lakini usitie shaka, tumerudi tena kwa mpigo. Basi leo tutakuwa tunamwangazia mwanamke. Watu wamemuita mwanamke wa kisasa, wakamuita mwanamke microwave, mwingine wakasema sijui pia kuna mwanamke kienyeji. Sasa mwanamke wa kisasa na mwanamke kienyeji ni yupi? Yote hayo mtazamaji, itakuwa tunayachambua hapa ndani ya Nususi ya Jinsia, na hii leo bila shaka tunaye mgeni, Malkia wa Vijembe.
Mwaka.
Usije ukatukata basi na hivyo vijembe.
Lazima watu wapashane mwaka eh? Yani mimi sikukati na kijembe kutoe damu na kupasha ukweli ambao utakusaidia maishani
Unaweka kila kitu in black and white, wanasema wazungu.
kabisa na kuwekea kwenye meza.
Karibu tena sana Evelyn, na kutambua kama Evelyn, lakini umesema kuwa sasa wewe ni Malkia wa Vijembe. Karibu tena sana.
Asante.
Malkia wa Vijembe ni mshauri nasaha, na bila shaka tunaye Bi Kadzo. Kadzo amesema Nususi ameitamani sana. Karibu.
Hao ndo wanasema wamenitamani.
Haya, mwapendeza sana. Sasa sijui nyinyi ni wanawake wa kisasa, wanawake kienyeji, wanawake vipi?
Shukran. Tutajua baada ya hii mada.
Hebu tueleze hawa wanawake wawili tofauti ni nini?
Tofauti mwaka ya wanawake wawili ni kuwa kuna mwanamke wa kwanza, mimi namuita mwanamke asili. Mwanamke asili ni yule anayejua thamana yake, mwanamke anayejua nini anafaa kufanya kwa wakati gani, si yule mwanamke tu ambaye wataka kila kitu chake kifanyike kwa haraka haraka. Mimi wanawaita microwave girls, microwave women. Wataka yeye akiweka kwenye moto, akiweka akifinya mashini kushapata moto ashatoa, hataki kuchemsha. Huyo ndo mwanamke wa kisasa. Lakini mwanamke asili ni yule ambaye ana uvumilivu, anajua procedure, anajua kuwa kila kitu chataka wakati ndio kiwe. Si leo umelala, kesho umeamka una Range Rover, kesho kutwa umelala umeamka una nyumba. Hutaki kujua imkujaje, bora imekuja.
Na hawa ambao waita wanawake microwave, hizi nyumba, hizi Range Rover wanazipata vipi? Kwa sababu unasema kuwa wanazipata kwa haraka sana.
Kwa kiurahisi. Sitasema ati wote wazipata hawazipati kihalali, lakini kuna wale bora imekuja. Kama ni damu iliyomwagika ikaja ni sawa. Kama ni mtu amelia mahali ni sawa. Kama ni mtu ametupwa dirishani kwake akafukuzwa ni sawa. Yeye bora inkuja tu, hataki kujua, hataki kujua procedure, hataki kujua uchungu. Yeye wataka amke ipate iko pale.
Sijui kama ndo mnawaita mpango wa kando, lakini tutakuwa tunarudi kwako Evelyn kwa sababu naona pale unaelekea. Kadzo, hawa wanawake wawili.
Naam.
Sasa kwanza wewe ni wa kienyeji ama wewe ni wa kisasa?
Utajua nikimaliza mada.
Haya.
Sasa hapa tuongelelea mama mwanamke, umbo la kimwanamke, akawa ni Mkristo, akawa ni Muislamu.
Naam.
Mwanamke mzuri anayejua nyumba yake, anayeshughulikia nyumba yake, amekaa kama shingo imeelemewa na bega. Mwanamke huyu anajali maslahi ya nyumba yake, na si hata maslahi ya nyumba yake, jamii nzima inajua huyu ni mwanamke. Leo hii akituita tutasimama kama sisi tukimsapoti, huyu ni mwanamke. Mwanamke ambaye anajali, mwanamke mwenye huruma, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye adabu, mwanamke mnguvu, mwanamke ambaye hachoki, si ati kwamba hachoki lakini hutamsikia nimechoka. Mwanamke ambaye wamcha Mungu, hata kama hamchi Mungu, mwanamke yule ana adabu zake. Sasa huyu mwanamke huyu ameshikilia boma, na kuishikilia boma ameshikilia iwapo kuko na hakuna, hautamsikia akilalamika. Ameshikilia boma akijua mme wangu ni mlevi, ameokoka, lile boma amelishikilia.
Naam.
Hajachagua. Yule mwanamke amesimama kidete kama mwanamke, manake anajua mimi niliumbwa niwe hivi na ni lazima vifanyike. Mwanamke yule anajua malengo ya kazini na ya nyumbani, si hata amebeba ya kazi ameyaleta nyumbani, ya nyumbani ameyapeleka kazini.
Kweli.
Mwanamke huyu amejua kuificha siri yake, si angoje wanawake wengine wakae anze kusema mimi nilipigwa, niletewa kuku, niletewa kitenge, mume wangu ansaini loan. Mwanamke huyu akiambiwa la mwenzake yamwambia pole, nitakuombea, si ati yule akiondoka aanza kumpeperusha.
Sasa ndo mwanamke yupi?
Sasa mwanamke mzuri, mwanamke asili, mwanamke kienyeji.
Mwanamke kienyeji?
Tuje kwa huyu mwingine sasa, ila nazo nyingi, lakini kwa sababu ya muda tutachaja kidogo. Hajajikubali kwanza kama yeye ni mwanamke. Ameolewa lakini hana tofauti na wale wasichana. Yeye hana tofauti na mtu ambaye atajulikana huyu ni mama. Amewaacha watoto, amewatekeleza, amewatelekeza.
Anajiita mama lakini hana ule ushuhuda wa kuitwa mama. Kila kitu anachofanya anafanya kama tuseme kama mwendawazimu, kwa sababu mama ambaye ana hekima yake, we huwezi leo ukaja nyumbani umelewa. Huwezi shindana na mmeo kama ati yeye kwa kuwa mme wangu ana pesa hata mimi nina pesa. Alafu mwanamke yule yule mbaya ati kwa kuwa sasa ameongezwa cheo ana pesa kumshinda bwanake, yuamdharau bwanake mpaka bwanake amuona hana chochote, hana maana. Huyu ni mwanamke mbaya sana, amebeba dharau. Yaani sasa inkaa vice versa, yeye amekuwa bwana au bwana amekuwa bibi.
Sijui kama unakubaliana naye Evelyn, kwa sababu najua umezungumza sana na wanawake na umewazungumzia kuhusiana na masuala ya usafi, masuala ya mwanamke kujieka kama mwanamke. Wasemaje?
Mimi nakubaliana na dadangu Kadzo. Mimi nitaongelelea katika yeye sana sana ameongelea kuhusu hawa wanawake sana walio katika ndoa, lakini tuongelee pia kwa wale ambao hawajaingia katika ule uhusiano. Tunataka tukiamka sisi, kuna mwanamke wa kisasa ni yule ambaye yajua kuwa mahusiano yataanza kuanzia stage gani, yataenda wapi, yataenda wapi ndio tufikie kile kiwango cha ndoa. Lakini je, waangalia nini? Juzi nilikwenda kwa kikao fulani, nikakaa na wasichana tu wako wa umri, wamefika umri wa kuolewa, nikaa nawauliza, je, nyinyi ni jambo gani muhimu unalo? Nikikwambia kaa chini uniandikie listi ya vile vitu ambavyo unavyotaka kutoka kwa mwanaume ndo awe mume wako nini? Nakwambia mwaka niliona hizo listi nilicheka. Kuna mwingine niliangalia listi yake nikamuuliza, wewe watafuta wokovu ama watafuta Bwana?
Je, tafuta nini?
Manake huu ni Yesu unayetafuta, naye hakuja kutafuta bibi. Wengine wana ile tu vile nilivyokuambia hiyo microwave life. Wewe wataka tu unkutana na mtu ana Range Rover, hutaki kujua ana kwake hana kwake, bora wewe ankuahidi mbingu na nchi, wewe uko tayari, kile kitakachofanyikia hao watu walio kwake nyumbani haujali.
Ilitoka wapi?
Lakini mimi naamini mwanamke wa asili, mwanamke mwenye maadili ni yule kuwa anayesikia uchungu wa mwenzake, ule anayejua kuwa yule mwenzangu akiharibikiwa. Leo hii mwaka ninakwenda ninavunja nyumba mwenyewe vizuri kabisa, ninaingia nikajikalisha. Wewe hapa ni bingwa, mimi ni star. Sasa Range Rover ni yangu, mimi sitaki kujua mwaka watembea ama utembei, wewe na wanao shauri zenu. Wajua nini? Huwa tuwasahau kuwa mimi wanasema ile ni short lived. Ndio hiyo microwave nakwambia, ikiharibika mwenzangu, una ujuzi wa kuwasha makaa, una ujuzi wa kuwasha makaa, umbaki wewe na gunia lako la makaa, hata kupepeta hujui utaanza wapi.
Haipashi moto tena. Lakini Kadzo, kama vile Evelyn anavyosema kwa kuna wanawake ambao wanataka vitu vya rahisi rahisi. Sana sana unapata wanaume wanasema kwamba wanawake mkishaolewa, mkishafika pale nyumbani, basi muntulia, munjisahau, hamjitengenezi tena.
Hatujitumi.
Ndio maana unapata sasa mwanaume anaendea wale microwave kwa sababu ule microwave atajitengeneza, ajishebedue vizuri ilhali apate ile Range Rover. Wewe unayo pale Range Rover, lakini hata hiyo Range Rover yenyewe ina uitwa nini, cockroach kwamba mwiko kule ndani.
Watoto wa mwaga uji.
Watoto wa mwaga uji hupanguzi.
Wajua kuna kitu chaitwa kujituma.
Naam.
Wacha nirudi nyuma kidogo nirekebishe vile nilivyokuwa naongea. Nimeongea wanawake kwa sababu tulikuwa tumesema mwanamke ni mtu, mwanamke ni mtu ambaye aliolewa.
Naam.
Lakini tukichanganya pamoja na wasichana, asili yetu zamani zetu sisi kama watoto wa kisichana ilikuwa ni hivi. Kwa mfano kabisa, wapita katika barabara, huwezi simama katikati ya barabara babu yako ama mtu yeyote ambaye amekuzidi umri mgongane mabega. Lazima utasimama kando, na mbali na kusimama kando utampatia shikamoo. Mtu amekuja mgeni nyumbani, hata kama ulikuwa umekaa, hata umechoka vipi, utasimama karibu mgeni. Lakini siku hizi tutapigana kumbo na wasichana, hakuna cha pole, hata kizidi ya kusonya. Sasa waona vimetofautiana sana na wa asili na hawa mnaita microwave. Sasa huyu mwanamke aliyeolewa, tena vibaya sana ni sisi wanawake tuolewa, twaziona mali ziko hapa, basi wewe umefika ukishika remote tu na TV ya 42 inch, alikokwenda basi. Lakini hujui kama huyu anavyo leo, kesho vitakuwa haviko. Utasimama wapi wewe kama mwanamke? Mwenyezi Mungu naye hutunda, amtunde yeye wa kwanza. Sasa hivi utasimama navyo mpaka lini? Jitume mama. Kama huna fulia watu nguo, siku hizi watu wafulia watu nguo. Siku hizi watu wasimama barabarani ya 20 ya 40. Fanya kitu na najua hata kama mmeo ana pesa ziko, ukimwambia mme wangu nataka kufanya biashara, mara nyingi sana akwambia kwani umekosa nini hapa? We kama mama katika vyama wa mama nao watu wakikaa katika vyama wafundishana, si ati kwamba sengenya waume za mme wangu hanipendi.
Watu wafundishana katika vyama, wakaa hivi, ukitoka mahali kuna kitu umejifunza kama mama. Na mimi nilikuwa nafanya hivi kweli, sikuwa nafanya hivi, na mimi najirekebisha. Sasa mama jitume, wacha kusema nilifika. Tena uzuri sana, mimi huwa napenda afadhali uolewe na mtu ambaye hana, mwanze pamoja, utajua uchungu wa kile kitu ulicho nacho.
Kwa hivyo mnasema kuwa mnakubaliana na mimi kwamba wanawake ambao wengi wameolewa, sisemi ni wote, ndo wanashinikiza sana hawa wanaume kuendea microwave.
Mimi narudi pale pale nakwambia, mimi huwa nasema hivi, huwa nasema tia bidii kwenye nyumba yako. Mwaka, tia bidii kwenye nyumba yako. Manake mimi huwa nasema huu mwanaume wangu kabla anione mimi alikuwa ameona wengine. Je, nini kilichomfurahisha akaja kwangu mimi na akawaacha wale wengine? Si alinichagua mimi niwe mke wake. Mbona leo akinioa nasahau pia watu uoga? Mimi nakwambia mwaka ukienda dukani hakuna lipstick imeandikwa for single girls. Si ndio? Lipstick ni ya kila mtu. Tafadhali oga. Kama ulikuwa wewe ukiwa single ulikuwa waoga, wajishebedua, wajipaka wanja, paka wanja mwenzangu. Eh? Si usongwe mistari Jumatatu mwaka wa 2019 uzifumwe 2020. Tia bidii. Maanake pia yule ni binadamu. Wajua nini huwa anasemaje? Hakuna, kuna wasichana wengine nilienda kuongea nasema, mimi nashukuru siko katika hiyo category, mimi bwanangu mwokofu. Lakini mimi sijasema kwa Biblia nikaona mahali pameandikwa kuwa ukiokoka na niyo nguvu za harufu zapotea. Si mtu akinuka wamsikia?
Kadzo upo
Nipo kidogo.
Mtu akinuka si wamsikia hata kama mwokofu.
kabisa.
Nyumba chafu kama mwokofu waiona. Si ndio? Mtu mvivu.
Na pia wokovu hauondoi hisia.
Lakini ngoja nikwambie, kwani huu wokovu ni kama kubanwa ama wokovu huu watu wanahisia?
Hapo basi. Ndio hapo nasema. Hapo ndo nasema. Si ndio hapo mimi nasema kazi.
Ha? Tena nyinyi wokovu ndo mnahisia haswa, ama ni wale hatu wataka kulala, mume wangu hatuombe kitanda.
Nasema. Ndio hapo nasema.
Hatuombe kitanda. Baba, kuna hata Biblia linasema kila jambo lina wakati wake.
So mi wakati hapo basi kazo.
Kuna wakati wa kula, kuoga, kulala, kuimba, kucheka, kulia. Sasa wewe wakati wako ukifika, haswa wa kula wala, si ndio? Wa kuoga uoge, wa kitandani ufanye vya kitandani, wa kusimama kama mwanamke usimame, usafi usimamishe wewe kama mwanamke, lakini usiseme mimi wajua.
Naam.
Kwanza hii tabia ya kusema mume wangu hata hana kitu, hata nikioga sasa hata hapana, hata kama hana kitu, wajua usifanye mtu akakusoma bwana.
Naam.
Unaweza kuwa hata huna hata shilingi, lakini vile ulivyofanya kila mmoja akwambia nipe 1000 ma. Nipe ficha bwana isilia yako ficha.
Kitunguu ni mkaangile mwaka. Mwaka kitunguu ni mkaangile mwenzangu, si ndio?
Ehe. Naam.
Watu wasema nasikia wanawake wakisema waume waenda kwa vile hawezi kula sukuma kila siku. Ile sukuma nakwambia leo yatiwa tomato, kesho haitiwi, yatiwa kitunguu, kesho akangwa na mafuta peke yake, kesho kutwa stimiwa. Yaani kila siku akionja ile sukuma iko tofauti. Atabaki pale pale mwenzangu. Kama wewe ni sukuma, jikaange tofauti kila kukicha.
Naam.
Lakini kama mkaango ni ule ule mwenzangu, vitakuharibikia, vitakutumbukia nyongo.
Jamani.
Lililobaki ni nini? Kwenda kutafuta ushauri makanisani, wacheni kusumbua mapasta, pia hao wana mambo yao ya kufanya.
Kazi.
Na pia msiseme ati sisi wasichana unakaa unafika mahali unaitwa mama bwana, wacha kukaa pako nzeekea kanisani. Afadhali Waislamu waambie wewe tutakutafutia bwana, wewe hupati bwana nini? Na nyinyi nani wachungaji wafundisheni. Kuna wakati mkifika wasichana imefika kuolewa, jitumeni mkaolewe, lakini si ati mngojeni bwana. Bwana yuko kila siku, lakini yule kumtongoza ndo hajaja. Lazima mjitume, jiweke msafi.
Wajiposition.
Kaa hata kama hujui pozi, vaa viatu vya Santana za kina nyanya zetu, pozi angalau na wewe uonekane.
Alafu
Mwanamke ni yule mwanamke ajua, ushapita mahali watu wote wageuza shingo kuangalia.
mwanangu, mimi mwenyewe nina wanne, lakini saa zingine bado wanageuza vichwa vya hela
Ha? Ala, wageuza shingo kuangalia, so yule wa wapi?
sijisifu.
Amba unjituma ati uwe kielelezo chema mwanamke.
Kwa hivyo unasema kuwa mwanamke. Naam.
Shikilia mkono mwenzako anayeanguka, umwambie kuteleza, ndugu yangu, sio kuanguka. Simama naye huyo, hata kama ni kipofu, mshike mkono. Alegea miguu, mshike, mkande vizuri. Mwanamke ni nani? Mwanamke kazi zote.
Lakini sasa nilikuwa nakuja hapo kwa kushika mwenzako mkono kwa sababu unapata wanawake hampendani. Sawa, mwasema kuwa haya mwanamke tujiinue, wanawake tufanye hiki, wanawake tukienda chamani tuinuane, lakini sisi wenyewe wanawake mbona hatupendani?
Nakwambia hao maisha kweli kweli, si wote tutakaopendana, si wote tutakaoelewana. Lakini mimi huwa nasema hivi jambo ambalo ninakuja jifunza kwa hii miaka yangu michache niliyoishi, kuwa si kila mtu atakayekufurahia, lakini mwaka ukiwa wewe, Kama wewe Mwaka, kama mimi vile mimi nilivyo vile, mimi najua mwenzako nina mdomo. Kama wewe unataka kwa rafiki yangu ujue kuwa utakuwa rafiki yangu uishi na mimi na mdomo. Na rafiki yangu huitwa Lilian, Lilian Mbithe. Lilian Mbithe huwa ananiambia, mimi na Yesu aiba tuliacho huo mdomo. Ambao urafiki wetu ni kuwa tutashikana ijapokuwa sisi wote tuko na sauti, lakini tukiongea tuongea jambo la kujengana, tuwasema nini? Wajua waweza kuwa una mdomo lakini hujengi. Na kuna wengine wajifanya wapole kama nini, lakini huo upole hauwasaidii.
Wakusengenya peke yake.
So wafaa
Haya.
Wajua tatizo moja, sisi
ujue ongea kuhusu nini.
Mwelekezi anasema tuko na dakika 2 peke yake.
wanawake tumejaa wivu. Ukiwa mwanamke wa wivu basi ndio maana mwasema wanawake hawapendani. Ukiwa katika hata mikutano ya wanawake wenzako, sikiza mjadala wa huu, sikiza wa huu, pendaneni, unganeni, simamishaneni. Lakini ile ya kuwa mi hata nitasimamaje hapa na nyinyi nyote, kila mmoja nyinyi ana gari, mi sina hata baiskeli sina, ushajitenga tayari. Mimi nitakaaje hapa na nyinyi wenyewe mung'ara? Vitu vidogo vidogo, kaa na wenzako wang'ara, na wewe kesho ng'ang'ana ung'are.
Tukimalizia, kauli mbiu kutoka kwako Evelyn.
Kumalizia, mimi langu la kumalizia ni kuwa pesa sio inaoleta na unawiri, lakini hali ya kujitoa ndo inaoleta unawiri. Weza kuwa una pesa lakini kwako mambo hayaendi, na naweza kuwa sina na kwangu mambo yaenda. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanamke, nimejituma, nimejitoa na najiamini.
Mwanamke mwenye heshima Kadzo.
Kaa kabisa na kujiamini na kumwamini Mwenyezi Mungu. Alafu ulimi wako tamka maneno mazuri. Hata neno la Mungu lasema ulimi wako unapotamka unatamka baraka, usitamke laana. Jipende, kaa na heshima, kaa mwanamke mzuri na kaa mwanamke mwenye busara. Siku zote uzae matunda mema, matunda yenye toba na matunda yanayostahili.
Leo mna maneno lakini wanawake.
Huo muda ndo nkutukata tu, tungesema zaidi Mwaka.
Muda kidogo huu.
Leo mna maneno sana. Mara mwasema kitunguu kifanywa nini?
Kitunguu ni mkaangile ndugu yangu. Mambo ya kusema oh, sili mwanaume hawezi kula sukuma kila siku, ile sukuma itapikwa na kila design, kila kukicha akaangwa hivi, akaangwa hivi, akaangwa hivi.
Haya dada, twasahau hapa.
Hajui. Kabla tumalizie.
Huyu basi, kabla tumalize, poleni jamani watazamaji, manake siku zote wamama ni sisi.
Sekunde moja.
Kwa hisani yetu sisi wamama wawili, huyu ni mtoto wetu twamlea, lakini sasa hivi naona ataka kukanyaga ili darasa letu. Twampa hongera kwa siku yake ya kuzaliwa, japo kesho hatutakuwa
Kesho.
Asante.
pamoja, lakini twampa hongera jamani siku yake ya kuzaliwa.
Alafu mbali na siku ya kuzaliwa Kadzo, nataka kusema hongera kwa hongera dada kwa kuchumbiwa.
Fungua bibi wakati lenga.
Welcome to the club mama.
Hongera, hongera dada kwa kuchumbiwa. Anchumbiwa na mwanamume huyu, mungemjua nyinyi, mngemuonea wivu.
Very handsome boy. Na Mwaka, kwa
Mwanamume handsome, mwanamume
Jamani, haya, asanteni.
sababu ya kuwa na marafiki watu wazima kama sisi, ndoa yako itang'ara.
urefu wa Kiamerika. Jamani, hongera dada, happy birthday, happy birthday, happy
Asanteni.
Happy birthday Mwaka jamani.
birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Haya, naam basi. Asanteni, asanteni tena sana.
Jamani wa mama, karibu sana, karibu sana.
Mtazamaji, kufikia hapo, jamani, kufikia hapo sina la ziada. Nitakuwa nakamilisha mada yetu ya nususi ya jinsia. Tupatane lini? Hata mmefanya mpaka nikakorogeka akili.
Jumapili ijayo majaliwa.
Tupatane Jumapili ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia, na shukrani tena sana kwa siku yangu ya kuzaliwa ambayo itakuwa hapo kesho. Sina keki lakini sawa, karibuni nyote.
Twaja nyumbani tule pilau.